Kwanza hazishindani pot, na kinachoshindana ni makundi ambayo yanatengenezwa kutokana na pot. Kwa hiyo hizo pot ni mtiririko ambao unafahamika kwamba pot ziko nne kwa sababu makundi yako manne, na kila kwenye pot moja kuna timu nne, na kila pot moja inatoa mwakilishi mmoja wa kundi fulani. Kwa hiyo kama kundi A, maana yake mwakilishi kutoka kwenye pot namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Kwa kila pot itatoa mwakilishi mmoja. Na hizo pot wamezipanga kutokana na ukusanyaji wa alama ambao ulifanyika kwenye wastani wa miaka 5 iliyopita nyuma. Yes, na hizo timu za juu kwa maana ya pot namba 1 ndio powerhouse clubs, zile club ambazo zina alama nyingi zaidi kwenye kipindi cha miaka 5 iliyopita. Hapo ndo kuna Wydad, kuna Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Esperance de Tunis.
Poti ya kwanza hiyo.
Yes, hiyo ni pot ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ndo pot ya magiant kabisa, ndo tunaita powerhouse. Alafu pot inayofuata ni pot of giants. Giants ni pot ambayo ni namba 2, yani maana yake ukitoa hii namba 1 kwa hawa ambao wapo msimu huu hatua ya makundi, wanaofuata kwa ubora ni hawa ambao wanafuatia kwenye pot namba 2. Ndio pot ambayo ina Pyramid ndani yake, ndio pot ambayo ina Simba Sports humo ndani, sio? Pot ambayo ina CR Belouizdad wapo hapo ndani. Kwa hiyo hiyo ni pot nyingine ambayo wanafuatia kwa ubora. Pot inayofuata ni pot nambari 3 ambao pia wanafuata kwa ubora, yani wako nafasi ya 3 kwenye klabu ambazo ziko hapo. Kuna Young Africans humo ndani, kuna Al Hilal humo ndani, sio? Kuna TP Mazembe humo ndani. Kuna watu wamekuwa wakiuliza Mazembe mbona klabu kubwa alafu iko hapo?
Poti ya tatu
Poti ya 3 ni maximum points mlizozikusanya kwenye kipindi cha miaka 5, mmevuna alama ngapi? Kwa hiyo ndio maana ipo kwenye hiyo pot. Na ukiangalia wastani wa Mazembe let's say na Simba au hizo timu ambazo zipo kwenye pot namba 2 akina Petro, Mazembe hajaperform kwenye level ambayo ameperform au wengine. Kwa hiyo ndo maana yuko down. Alafu kuna pot of underdogs. Ya, hii ni pot ya timu za timu ambazo mara nyingi zinakuwa ni zile ambazo kwa mara ya kwanza zinaingia group stage au ziliingia group stage zamani, ni zile timu ambazo hazina points kwa ujumla. Kwa mfano ukiangalia hapo kuna Etoile du Sahel. Etoile du Sahel ni klabu kubwa, sio? Lakini wapo kwenye poti ya mwisho kwa sababu kwenye kipindi cha miaka 5 hawakuwa na performance nzuri, ndio maana wapo kwenye hiyo pot. So kabla ya makundi inaanzia hapo. Utaratibu wa kupanga draw kwanza unapangwa kutokana na pot kama ambavyo nimeelezea hapa awali. Lakini suala la Simba na Yanga kukutana ni possibly inawezekana kwa sababu hawakutani kwenye pot moja, sio?
inawezekana
Hakuna sheria ambayo inasema timu za mataifa yanayofanana zisikutane.
zisikutane,
Wanakutana. Hizo kesi ziko nyingi sana. Yaani ziko nyingi hizo kesi ambazo zimetokea huku nyuma. Labda hiyo sheria imekuwa introduced sasa hivi. Lakini nyuma ya hapo, yes, labda iwe hivyo.
yaani hivi tunavyozungumza.
Lakini nyuma ya hapo hakukuwa na hiyo. Kwa hiyo Simba na Yanga kukutana kwenye hatua ya makundi ni jambo ambalo linawezekana, lipo according to pots zilivyo, kwa sababu kanuni ya kwanza, timu ambazo zipo kwenye pots tofauti maana yake mnaweza mkakutana, ambao mpo kwenye pot moja mnaweza kukutana. Kwa hiyo tayari automatic Simba na Yanga wanaweza kukutana. Ilishawahi kutokea huku nyuma, zilikutana timu za taifa moja kwenye kundi moja tatu. Umeelewa? Ilikuwa Champions League group stage, sikumbuki vizuri ile group, si ni group B, si ni D, lakini ilikuwa ni 2015. Kama utakumbuka mwaka 2014 Champions League winner alikuwa ni Entente Setif ya Algeria, walimfunga AS Vita, hii AS Vita kina Lomalisa. 2015 hakupata slot ya kuingia kwenye Champions League. Aliingia kama bingwa mtetezi kwenye Champions League. Akakutana na MC Yulma ambaye alimaliza nafasi ya pili kwenye Champions League kwenye ligi ya Algeria. Maana naye ana slot ya Champions League. Walikutana pia na ilikuwa nafikiri ni JS Kabylie. Ya, sikumbuki vizuri. Ya, lakini kulikuwa kuna timu tatu za Algeria ambazo zimekutana kwenye Champions League. Muda wa pots zilikuwa hazikutani katika pots kwa sababu Entente alikuwa kwenye pot ya juu kabisa.
Ushaona? Huyu anayefuata alikuwa kwenye poti inayofuata, afu kuna huyu wa Eluma alikuwa kwenye poti ya mwisho. Kwa hiyo automatic wakakutana katika kundi moja wote watatu. Nakumbuka lile kundi lilikuwa lina mgeni ambaye ni El Merreikh peke yake, ambaye ni wa Sudani. Lakini waliobakia watatu wote walikuwa kutoka Algeria. Kwa hiyo ni miongoni tu mwa vielelezo, lakini kukutana kwenye kundi moja Simba na Yanga, yes, wanaweza kukutana. Sio rahisi kumtabiri bingwa, lakini tunaweza tukatabiri.
Umecheka kwanza, kwani umecheka?
Nimecheka na mengi, nimecheka na mengi sana. Yeah.
Poti namba 3 naye pia. Sawa, tuendelee.
Pot namba 1 ndio timu ambazo zina nafasi kubwa kuchukua ubingwa kwa sababu ndio hizo timu ambazo zinakuwa zinabadilishana kwenye masuala ya ubingwa wa Champions League. Katoka kuchukua Ahly, nyuma ya Ahly alichukua Wydad, nyuma ya Wydad alichukua Ahly mara mbili, sio? Nyuma ya hapo alichukua Wydad tena, no, Esperance. Esperance mara mbili, ilikuwa 2018 na 19. Nyuma ya hapo 2017 alichukua Wydad tena, sio? 2016 alichukua Mamelodi Sundowns.
Na wote wapo kwenye poti moja.
2010 what? Aliyeharibu ni 2015 ndo alichukuaga Entente Setif 2015. 2014 alichukuaga 2014, no, 2015 alichukua Mazembe ambaye hayupo hapo. 15 Mazembe, 14 alichukua Entente Setif, 13 alichukua Ahly anamfunga Orlando Pirates. Yeah, 10 na huko mbali. Kwa hiyo hizi timu ambazo zipo kwenye pot A ndio zile timu ambazo zinakutana zinachukua ubingwa mara kwa mara miaka hivi karibuni. Kwa hiyo ukiambiwa tu bingwa anatoka wapi, kwanza inabidi upeleke macho yako kwenye pot A. Bingwa wa kwanza anatokea hapa kwenye pot A. Kwa hiyo inawezekana kwa ni Sundowns, Wydad, Ahly au Esperance, sio? Lakini kwenye wanne hawa Esperance wana struggle sana. Wameingia wamefunga AS Douanes ile ya Niger kwa goli la ugenini. Of course ugenini walifunga kule Niger Niamey, walipata bao moja, lakini Rades ngoma ilienda kwa 0-0 mpaka kocha akaamua kujiuzuru baada ya pressure ya mashabiki. Moine Shabani akawa amejiuzuru. Kwa hiyo Esperance ndo wanataka kuleta technical bench mpya ambayo itakuja kukaa sasa at least watengeze timu. Tukaenda kwa Wydad. Yes, Wydad wana timu. Yes, ambayo inaweza ka challenge ikachukua ubingwa. Ahly wana timu bora, ingawaje alitu surprise hapa dhidi ya USM Alger kwenye Super Cup, lakini bado sio timu ya kuikatia tamaa, never. Tukaenda kwa Mamelodi, yes, wana kikosi kizuri, ingawaje nao muda mrefu hapo hawajabeba ubingwa, lakini wana timu nzuri ambayo inaweza ka challenge msimu huu ikafanya kitu. Kwa hiyo hizi timu tatu kutoka kwenye pot A, na kwangu mimi hizo timu tatu ukitoa Esperance zina uwezo wa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukiniambia tabiri bingwa, nitakwambia anatoka kwenye timu hizo tatu. Kwa hiyo kama itakuwa nje hapo itakuwa ni surprise tu, lakini timu hizo tatu ndo zina nafasi ya kuchukua ubingwa. Yeah, inawezekana sana, inawezekana sana. Timu za Tanzania ni ziko vizuri, ni bora. Kwa Young Africans ni msimu wao wa kwanza baada ya miaka zaidi ya 20, almost 25 tangu walipocheza hatua hizi, sio? Lakini walichokifanya msimu uliopita kimetuonesha kwamba hao wanaweza kufanya kitu. Umeelewa? Yaani Yanga anaweza kucheza na timu yote Afrika na akapata matokeo mazuri, sio? Ingawaje level ya shirikisho tofauti na Champions League. Huku kuna kodi fulani ngumu kudhibiti na kufika angalau finali. Kufika tu finali ni big issue, sio? Timu ambayo hapa karibuni ilifika tu finali kwa bahati mbaya ilikuwa ni Kaizer Chiefs. Walifika mpaka finali. Lakini kuna kodi fulani za Champions League ni tofauti. Hizo namaanisha zipi? Namaanisha Champions League unapoenda kutaka kutafuta ubingwa ndio kuna sampuli ya kina Wydad, ushaona? Kuna Mamelodi, kuna Ahly, kuna hawa kina Esperance, sometimes wanakuaga kina Raja wale, sio? Hizo ni kodi. Tunaposema kodi ni hizo timu. Yaani kuna kodi za ubingwa wa Champions League. Sasa Young Africans yani kipindi hiki ambacho ipo kwenye ubora sana. Sasa maana misimu hii miwili kwenye ubora sana. Yaani kwa maana ule uliopita na huu, achana na huo sasa hivi ambao ubora wake unaendelea, lakini bado hatujamuona kwenye hii level. Young Africans nataka kumuona binafsi, nataka kumuona akikutana na hizi code anakuaje.
Sawa, ameshathibitisha kwa timu nyingi bora, ameshathibitisha, anazifunga, anafanya vizuri mpaka fainali kafika, kapoteza tu kwa goli la ugenini. Lakini kodi hizi kukutana na aina hii ya timu itakuwaje? Kwa sababu hata ukimwangalia mpinzani wao kwa maana ya Simba, mara nyingi waga ana struggle anapokutana na aina hiyo ya kodi, sio? Yaani kuna timu anaweza kuzipangua, anazipangua, ila kuna kodi zile za ubingwa akikutana nazo zile, yes, wanamkick out.
Kwa changamoto.
Na ndio ilitokea pia hata last season dhidi ya Wydad, kodi ya Champions League Wydad alishindwa kuibeat na kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kama unaweza kucheza na hizi code ukazifunga, basi unaweza kufanya kitu. Nakumbuka Kaizer Chiefs wao walibeat Wydad ilikuwa kwenye semi final baada ya kumfunga Simba kwenye kota, wakakutana na kodi ya Champions League kwenye semi final ambayo ni Wydad, wakamtoa. Wakaenda finali wakakutana na kodi ya Champions League ambayo ni Ahly, wakafungwa pale mabao 3-1. Shughuli kwa imeishia pale. Lakini sasa yani ni ngumu upite ufike mpaka finali uje kukutana na Wydad, uje kukutana na Esperance, uje kukutana na Mamelodi. Yani umefika tu finali umekutana sio na Sewe Sport au umekutana sio na ASEC Mimosas, huku iko tofauti. Kwa hiyo I wish kwa Young Africans kumuona akikutana na hizo code, lakini naamini kwenye level ya group stage ana msuli wa kwenda hatua inayofuata, kwa sababu hizi kodi ukutane nazo kwenye group stage zaidi ya mbili.
Ndio kuanzia robo pale.
Yes, hizi kodi utakutana nayo tu moja, utakiwa tu moja pap, yeah. Na unaweza kumfumua hata kwako, unaweza kumfumua, ila ukienda kwake mara nyingi tunakuwa wanabadilishaga upepo, ila unaweza kumbeat na hata kundi unaweza kuongoza. Young Africans anaweza kuongoza hata kundi, lakini kuna maeneo ukifika kule kwenye knockout story inaweza kuwa tofauti, ingawaje wana timu imara, wanatakiwa kuthibitisha. Sasa kwa Simba, Simba kitu kikubwa ambacho kinabeba court of experience, wana koti la uzoefu. Unajua Simba hizi mechi mbili hizi ambazo wamecheza hapa na Power Dynamos, wameenda Simba kwa sababu tu ya ugenini walipata mabao mawili, sio? Goli la ugenini limewabeba. Power Dynamos hapo walijifunga. Ukweli ambao uko wazi ni kwamba haikufurahisha performance ya Simba mpaka wanaingia kwenye group stage. Haikufurahisha. Sio kwa wadau, sio kwa mashabiki wao, sio kwa wachezaji. Inaonekana kabisa kwamba kufurahishwa, sio? Kwa hiyo inaonekana kama haipo stable kupambana kwenye Champions League inavyoonekana. But Simba wana hiyo court of experience. Yani ingekuwa tu timu nyingine nyingine pengine wasingemtoa hata Power Dynamos, wangekuwa wako out, lakini wana uzoefu, wameanza kuzivaa code za Champions League, wameanza kuzivaa code za CAF. So anaanza, of course wameshazivaa code za CAF namna ya kupita kwenye hizi mechi. Wameenda. Kwa hiyo sometimes inawezekana ikawa hauna performance nzuri, lakini una code za Champions League, una lile code na bahati inaingia humo humo, unaondoka unaenda zako. Ndio Simba imetokea hivyo, wameenda mpaka kwenye hatua inayofuata. So kwenye group stage nakumbuka msimu uliopita walianza vibaya sana mechi zao zile, walifungwa mechi mbili mfululizo, lakini wakabadilika, wakapindua meza, wakaondoka. Kwa hiyo Simba wamefikia kwenye hiyo status kwamba sio timu ya kusema kwa wanavyocheza hawa wakifika group stage wa struggle. Hapana, ni timu ambayo unaona kabisa kwamba wana hizi kodi za Champions League, wana hii court of experience. Hawa wanaweza kufika group stage na wakasurprise, wakaenda kwenye quarter final, labda wakashindwa kwenye quarter final, sehemu ambayo mara nyingi wamekuwa wakishindwa, lakini kwenye group stage yes, nawaona wakivuka kwenda hatua inayofuata. Tusubiri Ijumaa tuone Port. Lakini Port I wish kumuona Esperance akipangiwa na timu hizi mbili, Simba na Yanga. Kama watakuwa kwenye kundi moja, in case imetokea Simba na Yanga wapo kwenye kundi moja, basi na Esperance awepo.
Sawa.
Yes.
Watu wote watatu shekhe.
Ndo mwenye ubavu aende. Mwenye ubavu aende. Yes, natamani Esperance kwa sababu kwenye zile timu za Northern ndo timu ambayo hatujaiona hapa miaka mingi. Walikuja hapa miaka mingi kucheza na Azam, lakini kucheza na Simba na Yanga hatujawaona. Kwa hiyo I wish na wao waje afu tuwapime.
Sundowns.
Lakini yes, na wish pia Mamelodi waje. Mamelodi waje ili kumaliza maliza maneno maneno. Sio nataka maneno yaishi. Wewe Mamelodi nawatamani. Yes, waje.
Maneno yapi haya?
Sasa kama Mamelodi atakuja, yani iko hivi, kama Esperance atakuja, basi apangiwe na Simba kwenye kundi la Simba au kwenye kundi la Yanga. But when it comes Simba na Yanga wamekutana kwenye kundi moja, basi naomba Mwenyezi Mungu na Sundowns naye akae juu pale pap.
Kwa Simba na Yanga, Sundowns, alafu chini yote akaya.
Yes, akae pale. Yes, it was South Africa, Lucas Moripe, Benjamin Mkapa. South Africa, Benjamin Mkapa. I wish hiyo itokee.
CAF Champions League.
I wish. I wish. Alafu huko chini kwenye pot namba 3. Sasa nikisemaje na Etoile du Sahel. Unajua kwenye pot namba 3 kuna Etoile. Yule Mazembe, sasa namba 3 unatoka Yanga.
Tumweke Mazembe yuko pale namba 3.
I mean namba 4.
Ah, yes, yeah.
Namba 3 unatoka Yanga.
Au tumweke Madema.
Medeama. Medeama walikuja hapo kucheza na Yanga, kina Daniel Amo, kama nakumbuka.
Tuweke.
Medeama bwana hayo bwana Medeama.
Au tutawaonea mzigo mzito.
Au Asek.
ASEC namba 3.
Wako namba 3. Baada ya Ngwenas, Letupisa Englebert Mazembe.
Ndio kweli.
Yeah, Mazembe, I wish. Yani
Sidhani.
kuna timu fulani natamani ziwepo. I wish kuna Mazembe na Simba, sababu Yanga na Mazembe hawezi kukutana. Mazembe na Simba, I wish.
Mazembe Simba inakuwaje?
Mechi tamu sana hiyo.